Nimekupenda. So mwisho wa siku ni kwamba hana mambo mengi. How did you meet this guy?
Fiesta. Ui,
Ah, mtu mbadi.
najua alikuwa muoga sana. Alikuwa nasikia taarifa zake kwamba kuna kajamaa kanakupenda kweli, yani anakupenda sana. Nani huyo mtu? Mwanamuziki, lakini mimi sikufuatilia. Ndo katika gari si wanawana nini wanamuziki wa kiume kiume, wa Malijin kina Chege kina nani, sio wanajua. Akamwambia, kae naye. Nyie kaeni pamoja, si nini nini, kaa naye, kaa naye. Mimi kaona si mwana tu, tukae fresh fresh. Anapiga story na mimi hivi na hivi na hivi na hivi, ya story za kawaida, muziki umeanzaje, si nini, ya changamoto, mimi niko fan wako.
Ulikuwa unamfanyia interview?
Mimi niko na fan wako sana. Kwenye Techno on the Stage niko fan wako sana, nakufuatilia sana. Naambia, oh, really? Ananijaza kaka yule, kanijaza sana. Tumefika Sumbawanga, tukalala. Kesho yake tumetoka kwenye interviews usiku, akaja. Nilikuwa nimelala na Maua Sama. Akaja chumbani like, sio akataka anaomba nini? Sio akamtonya maua, akatuacha wenyewe. Hamna kilichotokea.
I didn't ask though. Thank you for telling me.
Akatuacha wenyewe. Mimi nilikuwa nimeanza kuingia kama tukaanza kuongea nini. Sasa nikaa nimemfollow ba nimemfollow. Kuingia kwenye Snapchat zake, ana kademu ka Kiarabu, alijisnap kwenye nani zake. Ambaye demu wako mzuri, najifanya demu wako mzuri. You know, huyu bwana Mwislamu sana, sijui nini, mimi siwezi kukutana naye, yani I don't enjoy, si nini nini, I need a girlfriend nini nini.
Yeah.
Anaongea hivyo. Nikamwambia basi tabidi mpaka malizana na huyu. No, I can even snap you. Na nikasema kabisa ni mpenzi wangu. Mimi I can, anaongea hivyo. Nikamwambia malizana kwanza na huyu. Can we kiss? And then we start. Ikawa hivyo. We kiss and then we start talking. Ikawa hivyo tumerudi da, si fiesta da, tunaambiana si vaa hivi vaa vile, mara ananiita twende kale chakula huku hivi na hivi hivyo mpaka tukawa na mahusiano.
Nice. So there's a question there. Kwa sababu nimeona kwa Idris. Idris anawatania sana. So when you started going out with this guy, when you kissed him the first time, you're also kissing someone else. Was it?
No. Kama sijajibu ndo maana nilicheka. Nilijua utarudi kuniuliza hilo swali. No, no, no.
Haukuwa?
No. None.
Okay. Turudi nyuma kwenye familia, jinsi ambavyo umekuwa. Umeniambia kuhusu wazazi wako, mambo yao na vitu kama hivyo. Lakini nataka uniambie jinsi ambavyo umekuwa yani shuleni, what kind of student were you?
Mimi sikuwa msongo kiukweli. Na nilikuwa mi star tangia shule, yani Faustina shuleni na kundi lake. Yani mimi nilikuwa sijui niseme sio mapepe wala sio, niko kwenye kundi. Yani nilikuwa ni mpole lakini niko kwenye kundi la mapepe. Secondary tulikuwa tunaitwa Chawasu. Unajua maana yake? Chama cha wauza sura, yani tunatembea sana. Tunatembea mno. Tunatembea sana.
Mpaka leo?
Kiwi muda wote. Yani usafi kichwani hamna kitu. Tulikuwaga hivyo. And nimefika chuo kidogo nikaanza kupunguza kidogo mambo ya matashtiti nini. Alafu mimi sio mtu wa, sipendi kwenda club. Yani nikienda mahali penye muziki bu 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 nusu saa nishakereka. Naona kelele. Lakini kiuku zamani nani nilikuwa star mkubwa sana, nani nilikuwa
Yeah, unadhani ulivyomwandikia mamako message kwamba you're going to Nigeria ku chase your dream, labda aliona kwamba mama yangu chawasu tena chawasua kule.
Aliniambia najua usomi tena. Au toka usome tena. Mimi sijui niseme nini. Lakini kama ndo umechagua ndo muziki unataka ndo maisha yako, ni sawa. Lakini mkumbuke hatuna cha kuwaachia. Tutakitafuta mwenyewe.
Wacha.
Na cha kuachiwa nitakitafuta mwenyewe. No.
Why? I like that a lot.
Ndio mna cha kukuachia. Cha kutafuta mwenyewe.